Nakuja hapa, natoka kwenye shughuli nyingine, nikaona uteuzi ambao ameufanya rais kutokana na mamlaka makubwa aliyopewa kikatiba. Kila wakati ni biashara ya uteuzi tu, uteuzi, utenguzi, uteuzi, utenguzi. Yaani kiwango cha rais kutoa taarifa za uteuzi kinazidi kiwango cha rais kujitokeza kuvunja ukimya, kuzungumza kuhusu matatizo ya wananchi. Lakini faraja ingekuwepo kama teuzi hizo zingekuwa zinafanya mabadiliko ya kuwasaidia wananchi. Sasa leo nitazungumza teuzi mojawapo tu ya leo, ambapo Rais amemteua mwenyekiti wa CCM katika wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Nyamagana kule, mkoa wa Mwanza kule. Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza anateuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri Masasi, mkoa tofauti kabisa. Lakini mimi sizungumzi hili la yeye kuamua mtu wa CCM mkoa wa Mwanza kwenda kuongoza wananchi wa Masasi. Mimi nalizungumza hili katika muktadha wa sheria zetu zilizoko hivi sasa, katiba yetu iliyoko hivi sasa, ambapo kwa katiba ya mwaka 77 tume ya uchaguzi inalazimishwa na katiba kutumia watumishi wa umma kwamba ndio wasimamizi wa uchaguzi, na sheria ya uchaguzi inawataja wakurugenzi wa halmashauri kama ndio wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo. Sasa jiulize swali, hiyo halmashauri ya Masasi, uchaguzi wa ubunge wa Masasi mwaka 2025, msimamizi wa uchaguzi akiwa ni mkurugenzi wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hivyo atatenda haki? Atasimamia uchaguzi huru na haki? Hapana, si ndio? Tafsiri yangu mimi ni kwamba kimsingi Rais Samia anaendelea kupanga safu za kuiba uchaguzi mwaka 2025, na sio 2025 tu. Alisema mwenyewe alipofanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, akasema anampeleka Mchengerwa ambaye juzi akiwa Rufiji amekiri hadharani kwamba ni mkwe wake, kwamba amemuoa mwanae, akamteua kuwa ofisi ya rais, waziri wa ofisi ya rais TAMISEMI. Alafu anasema nimekupeleka wewe wizara ya TAMISEMI kwa sababu najua mwakani kuna kivumbi cha uchaguzi wa serikali za mtaa. Anampeleka mkwewe kuwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, waziri anatakiwa kutunga kanuni za uchaguzi wa mitaa, waziri anayesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenda kuiba uchaguzi. Kwa hiyo Samia anafanya maandalizi ya uchaguzi wa 2024, anafanya maandalizi ya wizi wa uchaguzi wa 2025.